Mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho kimezidi ku make headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Kajala, na sisi tukasema so kesi bwana, kwa nini tusikusogezee hii update ambayo imeendelea ku trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kwa mujibu wa Google na yeye mwenyewe amezaliwa mwaka 1990, so kwa sasa hivi anaweza akawa na miaka 30 fulani hivi, lakini Kajala amezaliwa mwaka 1983. So ukiangalia age yao ni age fulani hivi imepita sana, lakini pia Kajala ana mtoto ambaye tayari ana miaka 20. So niko na K Mziwanda ambaye anaweza akatoa maoni yake na akasema kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki. Bwana K, wema?
Yeah, waje. Kama kawa.
Shosho.
Safi.
Bwana safi bana. Tunafahamu kwa saizi msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana Harmonize amekuwa akiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho kina make headline ni kwenye kuhusiana na kapo yake. Kwa upande wako wewe, kwanza kapo ya Harmonize na Kajala, iwe kweli isiwe kweli, kwa hiki ambacho kinaendelea, wewe unaonaje?
Sina uthibitisho kama ni kweli au sio kweli kama ulivyozungumza, lakini mimi nitazungumza katika pande mbili tofauti. Yeah, nitazungumza kwenye faida, nitazungumza kwenye hasara pia. Nikianza kwenye hasara, sidhani kama Harmonize amekosa wanawake. Simaanishi kwamba Kajala ni mwanamke mbaya, ni mwanamke mzuri sana, lakini ningetamani kumuona Harmonize akiwa na mtu ambaye analingana naye, yani yupo kwenye age yake, sawa. Kiusanii sidhani kama inamkuza, yani sidhani kama inamkuza. Unajua kuna mwanamke ukiwa naye brand yako inakuwa, lakini kuna mwanamke ukiwa naye unashuka, yani haijalishi yeye ni nani, sawa. Kwa mfano Diamond kuwa na Zari, brand ya Diamond inakuwa kubwa, yani ipo hivyo automatically tu, hata nyota inang'aa. Lakini Diamond akiwa na mtu mwingine tofauti, nyota yake inashuka. Kwa Harmonize naye nitamani kumuona atafute mtu ambaye kachangamka, yani ana matatizo, kwa sababu Harmonize kapooza, umeelewa? Anaanguka sana jukwaani. Kwa hiyo amtafute mtu ambaye binafsi yani wataendana. Hata yule ambaye inasemekana sijui ndo mama mtoto mama Kezuu, angekuwa naye yule pia ingekuwa poa. Lakini naamini wasanii, asilimia kubwa ya wasanii wanapenda kuishi na watu ambao ni maarufu wenzao. Sijui ni kwa nini. Yaani naona wasanii wachache sana ambao ndo wanawake zao wengine hawajulikani, sio maarufu. Yaani ni wasanii, lakini kila mtu anataka huyu anatoka na huyu, huyu anatoka, yani wanazunguka mle mle. Kwa hiyo yeye angetoka kwenye huo mlolongo, angetafuta mwanamke mwingine tofauti. Na huyo mwanamke ingekuwa yeye ndo mtu ambaye anaweza akampandisha ama akamshusha. Kwa hiyo yeye kuwa na Kajala, binafsi yangu kama ningepewa nafasi ya kumshauri Harmonize, angetafuta age yake. Japokuwa watu wanasema mapenzi hayaangalii umri. Unaelewa? Kwa sababu tushaona alafu Harmonize friji lake aligandishi yule, unajua? Yaani yule akiamua kubwatuka muda wote anabwatuka. Tumeona kwa Jacqueline Wolper kilichotokea. Ndio yale yale. Kwa hiyo kuna muda unabidi ufanye jambo kutokana na, yani unapokosea sio kama ndio umekosea. Yaani kukosea ni moja kati ya njia ambayo unatakiwa ujifunze. Alishafanya Kajala ni mtu ambaye kashapitia madudududu mengi sana. Yaani sijui kitu gani ambacho hajakifanya. Ni mtu mzima na ukizingatia ana mtoto wa miaka 19 na hapo. Kwa hiyo yani yeye na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Yaani kama mbingu na ardhi. Japokuwa mapenzi hayaangalii umri na nini, lakini kuna vitu sometimes sio mpaka uambiwe. Yaani kuna vitu vingine unajiongeza tu wewe kama wewe kwamba hapa hapana. Yeah.
Nilikuwa nataka tubaki hapo hapo. Niliangalia interview ya Mwijaku, akawa anasema Harmonize anateseka sana na mapenzi, anampigia sana simu Kajala, labda sometimes asipopokea na nini na nini, anamtafuta Mwijaku na nini, yani ni kama anahangaishwa na mapenzi. Unahisi ni kwa sababu ya age?
Unajua Harmonize naye mtoto wa Diamond yule, unajua. Kwa hiyo ana matukio fulani hivi. Mwijaku kuzungumza, Mwijaku ni team Konde Boy. Kwa hiyo tunaelewa. Tuna uthibitisho kwamba ni kweli anampigia ama hampigii. Mimi sidhani kama Harmonize anaweza akateswa na mapenzi. Kama mpaka sasa hivi bado anateseka na mapenzi, jamaa atakuwa na matatizo kidogo, kwa sababu sidhani kama ndio mahusiano yake ya kwanza. Ameshapitia mahusiano mengi na watu tofauti tofauti, shatoka na Jackie, si umenielewa? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo wamepitia Sara hivyo yani. Kwa hiyo na Jackie pia alikuwa akamzidi umri Harmonize, na tukaona nini ambacho kimetokea. Yeah. Friji la Harmonize aligandishi, vurugu zimetokea, kapasuka jukwaani. Hivyo kwa hiyo mimi pia kama Kajala natamani pia kumshauri. Ni mimi mdogo sana, lakini Kajala pia haya ni mahusiano, ni maisha alafu. Unajua watu wengi wanaamini mapenzi ni tendo. Yaani kuwa na mwanamke chumbani ndo mapenzi. Mimi huwaga siaminiki kwenye mapenzi, mimi naamini kuna upendo. Kwa sababu kuna upendo, unampenda mtu haijalishi kitu gani kitatokea. Yaani upendo ni upendo, huko tu hivyo automatically. Lakini mapenzi mtalala leo kesho mmeachana. Hayo ni mapenzi. Usilinganishe mapenzi na upendo. Ni vitu viwili tofauti. Watu waelewe hapa jamani, mapenzi na upendo ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wana mapenzi, lakini kuna watu wana upendo. Upendo ni kile kitu ambacho ni ile hali ambayo unaweza kumthamini mtu kwenye hali yoyote. Unapozungumzia mapenzi unazungumzia tendo. Na ndio maana unaona watu sasa hivi wanafanya sana mapenzi, hawapendani. Yaani wamebezi sana kwa mapenzi, sio kwa upendo. Kwa hiyo Kajala aangalie hapa kilichomtokea Jackie. Leo ni Harmonize friji lake aligandishi. Yule ukimuuzi kidogo tu. Yule Harmonize lazima awe na stress ya mapenzi sasa hivi. Kwa sababu ametoka kuachana na mwanamke ambaye ana pesa. Na kama Harmonize anataka kufilisika, hayo kuna mahusiano na Kajala. Mimi nakwambia kama inawezekana yeye anampenda, lakini Kajala yupo kwa ajili ya mapenzi. Mimi sitaki kuzungumzia hii kwamba nini, japokuwa sina uthibitisho kwamba ni wapenzi ama ni kiki, kwa sababu Harmonize naye ni mzee wa matukio muda wote. Yaani hataki kupoa. Yaani akikanyaga Mondi naye yupo. Ndio msanii pekee ambaye Diamond anamuumiza kichwa. Kwamba mbona mimi nikipita hapa naye anapita. Kwa hiyo Diamond katoka na Zari, katoka na Kajala. Yaani wanataka historia zao zifanane, kitu na mtoto. Sio mbaya kwa sababu ni kitu na baba. Kwa hiyo Kajala naye ajiangalie kama anaingia kwenye mahusiano na bwana Harmonize. Makini sana. Kamzalisha Jackie kwenye stage, na yeye angalie sijui atazalishwa wapi, sijui atakuwa ni live, sijui ni nini, si hatujui. Lakini nikija kwenye swala la faida, mapenzi hayachagui umri, unajua. Upendo, ukiamua kupenda unapenda. Ndio maana unaambiwa upendo ni mapenzi ni kipofu, sijui wenyewe wanavyosema. Mimi sio mzoefu sana kwenye mahusiano. Nayaona, tunayasikia na nini, lakini pia najifunza kutokana na watu. Kwa hiyo upendo hauchagui umri, hauangalii mtu ana nini na nini, japokuwa kwa maisha ya sasa hivi upendo sio kama uangalie, unaangaliwa una hela. Mimi naamini Harmonize angekuwa ni mtu wa kawaida, angemtaka nani jamaa alivyokuwa na hii sura yake yenyewe, sura fulani hivi, yani wa Mbagala kabisa. Lakini ni pesa, sio akishua wa Mbagala, unajua watoto wa Mbagala. Yaani sura fulani hivi za watoto wa Mbagala. Bora hata watoto wa Magomeni mashombe shombe. Sura ile ya watoto wa Mbagala. Lakini kutokana na kipato. Kwa hiyo kama kweli wameamua kuingia kwenye mahusiano, basi sisi tunawaombea heri. Yawe mahusiano ambayo yanaeleweka, yasiwe mahusiano ambayo leo kumefanyika hichi, kesho kumefanyika hivi. Alafu kwa nini mnatumiana kwenye yaani mnayafanya mapenzi yawe kama kiki, yani mnatumiana kwenye mapenzi. Unajua mnatumia vibaya mapenzi, mahusiano. Mahusiano ni kitu cha heshima bwana. Yaani kuna mtu mwingine anamtumia mke wake kama kiki au anamtumia mpenzi wake kumbe kama kiki. Kwa hiyo mimi naombea heri kama ni kweli. Lakini Harmonize angalie, kila mtu asiingie miguu yote kwa mwenzie. Kwa sababu tunajua, japokuwa mimi Kajala sijawahi kumsikia popote kule. Binafsi. Yaani ukitoa zile kiki za kina Wema na nini na nini, eti kiki yale matukio ya kitambo, kwa sababu si najua Kajala mtu wa kitambo bwana. Kitambo kitambo kweli kweli, 83 na 90 bwana marefu. 7 7 hivi nakatika. Kwa hiyo barefu. Kwa hiyo mtu achaguliwi mpenzi. Unapopenda, si hatumzui mtu kupenda. Wewe penda. Si wewe moyo, si moyo wako eti. Wewe moyo wako penda. Lakini je, huyo unampenda ni mtu sahihi ama tu una tamaa zake za mwili? Kwamba unampenda tu jinsi alivyo na nini na nini. Kwa sababu tulishaona watu washaimbiwa sana nyimbo na nini. Aslay kashaimba sana kwa Tese, alafu yani kilichokuja kutokea kila mtu kakiona. Na huyo Harmonize pia kashaimba sana kwa Jackie, kilichokuja kutokea tumekiona. Sasa kwa hiyo watu wanapoingia kwenye mahusiano wasichukulie poa. Kama mmeamua kupendana Harmonize na Kajala, God bless, pendaneni.
Na tunataka mahusiano ambayo yako serious. Sisi tumechoka kuzungumzia mahusiano ya watu kila siku. Sawa, kwa hiyo watu wasitumie upendo ama mapenzi kama sehemu ya kiki. Ama kama sehemu, kwa nini umtumie mpenzi wako kama mtu akukubusti? Hujiamini. Na huu mtindo anao Diamond. Akififia utasikia Tanasha njoo mlete mtoto. Hapo ujue kafifia. Akififia utasikia Zari njoo mlete mtoto. Hapo kafifia. Kwa hiyo tusiwatumie na sisi wanawake tusikubali kutumika. Yaani unajua mwanamke anapojua thamani yake na utu wake, huwezi kukubali kutumika. Yaani mimi siwezi nikakubali kutumika. Binafsi mimi hapa. Kwa hiyo kama ni mapenzi tunataka tuone mapenzi ya kweli. Na kitu ambacho anakifanya Harmonize kwa Kajala anaonyesha pia udhaifu. Yaani wewe unalialia mitandaoni ndio nini sasa? Ndio maana watu hatuamini, tunahisi kuna jambo. Kwa sababu Harmonize hajaachia ngoma zote zote mbovu. Hapa kata zote mbovu. Yaani mbovu, huo ndio ukweli.
Hata sijui unanikosha hajanikosha.
Unanikosha ndo nyimbo gani? Imeenda wapi?
Usikii mtaani huko.
Kashindwa mpaka na Zuchu. Zuchu Baba Levo boy kamshinda. Yeah.
Sawa, nataka tubaki hapo. Una jinsi ambavyo unaona game ya muziki na tunapomuona Harmonize, unahisi ni mwanamke wa aina gani ambaye katika hao ambao wanafanya vizuri hapa, warembo wetu hapa nchini Tanzania, ambaye labda angetoka naye kidogo Tanzania ingeshtuka?
Hamna bro. Mimi sitaki ku mimi ninapomwona Harmonize na akili zake vile zilivyo, atafuta tu hata mwanamke ambaye ana jina.
Gani?
Yaani sijaona nani ambaye jamani kweli Harmonize nani atatoka naye? Hamna. Hapana. Labda Gigi. Labda Gigi maana wale ndio wanaendana. Yaani wote watu wa matukio wale.
Tisha kwamba wanatoka kimapenzi. Hakuna huo uthibitisho, ila hizi drama ambazo tunaziona tunaamini kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye hilo swala la mapenzi. Ushauri wako, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Bro, hawa wasanii ni watu wa kujenga attention sana. Unajua eh? Sasa hivi mtu anaona mimi nikifeli nakimbilia kwenye mapenzi atani boost. Hapa nitoke na nani sio unatoka toka tu na kajitu akieleweki, natafuta wale makonkodi ambao nikitoka naye. Yaani hata nikimlipa hela kwa ajili ya kumbusu. Kwani tumeona hizo skendo mara ngapi? Kwamba huyu anatoka na huyu kumbe ni uongo kalipwa na nini? Ishatokea kwa bwana Uchepe kashapigwa chali. Uchepe unamsikia? Huwezi kumsikia bro. Ndio Tanzania. Una kiki siku mbili ndani ya miezi mitatu uko nyumbani. Ndio maisha ya Tanzania. Sawa. Kwa hiyo binafsi yangu sithibitishi na sidhani kama hicho kitu ni cha kweli. Lakini kama ni cha kweli, haya ni moja kati ya mahusiano ambayo hayawezi kudumu kama yatakuwepo. Kwa sababu Kajala ni mtu ambaye amepitia mavitu mengi. Yaani unajua mavitu mengi kitambo huko. Yaani kabla huyo Harmonize mwenyewe hajatoka anauza mitumba, anamuona Kajala. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukabahatika kweli kumpata mtu ambaye amekuzidi, mkaelewana, mkaishi. Sio kama mapenzi hayawezi kuwa na migogoro. Kama vikombe vinagongana kwenye kabati, nyie ni akina nani? Na ukiona migogoro kwenye mahusiano ndio njia sahihi ya kuimarisha mahusiano. Kwa hiyo hata kama tutaona migogoro, lakini na mapenzi ya mastaa hayadumu bro. Yaani niambie ni kapo gani imedumu? Mimi nilijua Vanessa na Jux chali. Ile ndio kapo ambayo nilikuwa naiamini. Bora labda tuseme Aika na Vikenzo basi. Lakini niambie kapo nyingine ambayo imedumu. Kwamba watu sasa wameamua bwana tufanye jambo, tuishi. Kapo gani? Hamna. Yeah.
Mi nafikiri hilo swala litakuwa ni refu sana. Kuna issue ambayo saizi nataka tufunge nayo, imekuwa kubwa sana. Kuna watu wanasema kumpa mwanamke pesa ni uzembe. Kuna wengine wanasema mwanamke hapaswi kuomba pesa kwa mwanaume ambaye anampenda. Kila mtu amekuwa na maoni yake na imezua ugomvi mkubwa huko mjini Instagram. Nataka nipate view yako wewe kwenye hili swala. Unakaa wapi? Kitu gani ambacho unaweza ukakisema hapa?
Mimi sije kupewa pesa na mtu, unajua, kwa sababu sipo kwenye mahusiano hata hivyo. Yeah, mimi niko single bro. Yani I'm telling you. Hapo mimi nilikuwa na mahusiano why nifiche? Na wakati ni mtu wangu au why nimtangaze? Sio, umenielewa? Mimi niko single. Lakini swala la kutoa pesa au kutoa pesa, unajua wenyewe ni wanaume.
Sisi ni watoto wa kike. Sisi ni maua kwenu. Sawa? Ukiona mwanaume wako hatoi pesa kwako, kuna sehemu anatoa. Sio, umenielewa? Sio kama hawapendi kutoa hela. Hapendi kukupa wewe ambaye upo naye. Mwanaume yoyote ambaye anajiamini, mwanaume yoyote lazima muhudumie mke wake. Lazima muhudumie mtu wake, si mtu wako. Kwa nini usimhudumie? Lakini pia kwa upande wa wanawake tusitegemee sana kupewa hela na watu. Bro, mimi ni mpambanaji. Mimi hata kama nikija kuwa na mahusiano, hata usiponipa 100 yako mimi I don't care. Cause mimi najua maisha, nimepambana, naelewa kuitafuta hela, naelewa. Kwa hiyo sitapata shida eti wewe usiponipa laki yako, kwa sababu mimi najua jinsi gani pesa inatafutwa. Sawa? Alafu why mwanamke wako akuombe hela wakati ni jukumu lako wewe kumpa hela? Mwanaume anojitambua hasubiri mke wake amuombe hela. Yaani ikifikia, yaani wewe mwenyewe una feel, hebu jisikie kwamba leo mke wangu ametoka, amependeza hivyo. Unajua kuna muda mtu unaishi na mtu ambaye unajua hana kazi, alafu anapendeza. Lazima ujiulize. Na wewe hukumpa hela. Unajiuliza kapata wapi hela? Sasa unataka mwanamke akae kama sijui kitu gani, akati mwanamke yeye ni pambo, anatakiwa kutunzwa. Kwa hiyo kwa upande wa wanaume ni jukumu lao. Yaani wewe kama unahisi mke wako unampenda, anastahili kuhudumiwa, anastahili kupewa heshima, ni wewe muheshimu, muhudumie kwa sababu ni mke wako. Na sisi watoto wa kike tusiwategemee tu hao wanaume. Kuna muda wanakwama, hawana wafanyaje. Hata mwanamke una uwezo wa kumtunza mume wako, si wa kwako eti. Unaenda siku dukani, unachukua kashati, unamletea, bwana mume wangu nimekununulia zawadi. Bwana mume wangu leo nataka nikutoe out. Kwai utolewe wewe tu out? Na mnapendana wote eti. Kwa hiyo ifikie mahali tuweze kubalance. Tusibalance shobo tu, tubalance pia na maisha. Kwamba sawa mwanaume mwanamke, unajua vitabu vyenyewe vina sijui ni vitabu sijui nini. Mwanamke katokea kwenye ubavu. Hajatokea kwenye kifua. Katokea kwenye ubavu. Angetoka kwenye kifua nyewe mngepata shughuli. Kwenye ubavu mnateseka hivi, hamtaki kutoa hela. Akitokea kwenye kifua mngefanyaje nyinyi? Kwa hiyo mwanaume ana nafasi kubwa sana ya kumtunza na kumfanya mke wake aonekane mtu mbele za watu. Kitunze kipya kinyemi, kitunze, si cha kwako. Wanawake pia tusiweke tu hii kwamba mwanaume ni jukumu lake. Eti kwa sababu kama ni raha watu wanapata wote, si ndio? Na wanasayansi ambao wamesoma kidogo wanasema raha mara nyingi anapata sana mwanamke kuliko hata mwanaume. Kwa hiyo tukubali jamani. Tukubali kwamba wanaume wetu wanaume sometimes pia wanakosa. Ni binadamu. Ni watu ambao pia yani hatuna tofauti, tofauti ni wa jinsia tu. Sawa? Japokuwa vitabu vimesema utakula kwa jasho utazaa kwa uchungu. Lakini hali imebadilika, maisha yanabadilika bro. Sasa hivi wanawake pia ni wapambanaji. Kwa hiyo kama una hizi na tabia za wabongo zilivyo, mwanamke ukimpenda mke wako ukimpa 200 300 unamuonga. Sasa unamuonga vipi wakati ni mtu wangu jamani? Kwa hiyo tuweke hili swala kwenye usawa. Sio kama wanaume hawapendi kuombwa hela. Yule jamaa amesema wanaume hawapendi kuomba. Bro, kama una hela ni wewe. Sio, unielewa? Kama una hela ni wewe. Usiseme wanaume hawapendi kuomba hela, unajumuisha wanaume wote. Ah ah. Ni wewe. Kuna wanaume yani kuna mwanaume asipoombwa hela na mwanamke wake anauliza, wewe mbona uniombi hela? Una shida gani? Hapo kwa nini uombwe? Na ni mtu wako. Yaani kwa nini mpaka akwambie eti mume wangu nina shida au baby nina shida ya 200,000? Why? Wewe hujui jukumu lako kama mwanaume. Kwa hiyo bro, wewe huna hela. Sio kwamba wanaume hawapendi kuombwa hela. Huna hela.
Tunazungumzia Maki hapa.
Huyo jamaa wa karma. Baba, huna hela bro. Usiseme wanaume hawapendi kuombwa hela. Kwa sababu unaposema wanaume hawapendi kuombwa, unawajumuisha wanaume wote. Wanaume sio kama hawapendi kuombwa hela. Ni wewe bro, huna hela. Januari imekuchanganya. Hatukulaumu. Januari imeisha juzi. Hatukulaumu. Bro, hatukulaumu. Kuombwa hela kuko pale pale. Yaani kuko hakuna ambacho kitabadilika. Hakuna ambacho kitabadilika. Na sisi watoto wa kike tusiwaone hao ndo kama vitega uchumi. Tukapambana. Na nyinyi wanaume siku moja moja muombe hela wake zenu, wanawake wenu ambao mpo nao. Kwa nini usimuombe? Na una hela eti sina, unafanyaje? Muombe mtu, si wako. Kwa nini mbona akikomba unampa?
Dhaifu.
Hamna. Hamna. Kwa mapenzi hamna udhaifu bwana. Ndio maana mnakuwa mnachunwa. Yaani mnataka mjionyeshe kwamba mimi ndio kidume sasa. Huna sasa utafanyaje? Tujenge huo utaratibu wa kupeana kama watu mmependana. Tusaidiane wote. Wewe mwanamke msaidie mwanaume. Lakini kwenye swala la brother usiwajumuishe wanaume wote, umewakosea sana wanaume wenzio. Mnaonekana wanaume mnalialia mnapoombwa hela. Na sio kama wanawake hawataacha kumiomba hela. Ni mtaendelea kuombwa hela. Kwa sababu ndio mazoea ambayo mmetuwekea. Yaani ndio hivyo mmetuwekea kwamba sisi ndio watu ambao tunatoa hela, tunatunza. Kwa hiyo tulieni, kaeni kwenye mstari, kaeni kwa kutulia, hilo ni jukumu lenu. Ishini humo tu. Brother wa Kalima, huna hela. Anaitwa nani yule jamaa? Max, huna hela bro. Sio wanaume hawapendi. Huna hela, ni Januari imekuchanganya, mimi siwezi nikakulaumu. Ni huna hela, kubali tu huna hela. Unapojumuisha kina Bongo Touch, wakati Bongo Touch yeye demu wake asipomuomba hela anaumiza kichwa. Wewe hujaniomba hela mwezi mzima. Kwa nini mke wangu? Mbona unanitesa? Hela hizi. Unajua sasa wewe una hela bro. Kwa hiyo tuishi humo kwamba huna hela. Sio wanaume hawapendi kuombwa hela bwana, acha utani bwana. Kuna watu wanalia. Asipoombwa hela kuna mwanaume analia. Acha ni utani bwana. Wanaume wameweza kutoa hela basi. Wewe unasema wanaume hatupendi kuombwa hela, tu umepambana. Una hela wewe kwa herufi kubwa. Januari.
Bana, nafikiri itakuwa imefika hiyo, na tukiongeza zaidi hapo tutaharibu.
Tutaharibu. Tuishi tu mo blaza hana hela basi. Tupate huo msururu, blaza huna hela basi. Harmonize unaona Harmonize atazimwaga sana kwa Kajala. Hata kama hajaombwa atatoa. Kwa sababu anazo. Wewe mtu ambaye huna, si utaanza kusema oh hatupendi kuombwa hela na tunaumia sana. Wewe umesikia wapi? Huna hela. Basi kutoa hela ni jukumu lenu. Lifanyeni kazi hiyo.
Anaitwa K Mziwanda, ameweza kumaliza na hiyo moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wanaume kwamba ukimuomba hela na nini. Of course kila mtu amekuwa na kile ambacho anaweza akazungumza kuhusiana na hilo swala. Kikubwa zaidi tumezungumzia mahusiano ambayo kwa sasa amekuwa kitrend pia ya Harmonize pamoja na Kajala, na ameweza kutoa pia maoni yake na kile ambacho Harmonize anapaswa kufanya. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is